Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Stella Teddy.
Stella Teddy, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Yeah, mimi ni mwenyeji wa huku Mwaya.
Mwaya, unaposema Mwaya, kwa mfano watu wa Dar es Salaam wanakuangalia hawajui Mwaya ni wapi.
Mwaya ni kata inayopatikana katika wilaya ya Kyela huku Mbeya.
Ah, okay. Sawa sawa. Na hapa panaitwaje?
Huku ni ziwani, Ziwa Nyasa hii.
Ziwa Nyasa.
Ukweli.
Bwana, hapa tupo Ziwa Nyasa. Wengi wamezoea Ziwa Nyasa. Unaposema Ziwa Nyasa basi unaizungumzia Matema. Hapa panaitwaje?
Huku yani Ziwa Nyasa imegawanyika katika maeneo mengi mengi tu, maana unaweza ukaja huku, unaweza ukaenda kule Matema, pia nyingine ipo kule wanaita inaitwa Ilondo. Kwa hiyo hii ni Ziwa Nyasa ya Mwaya.
Ah, hii ni Mwaya. Okay. Na kule ninaona mlima mkubwa ule ni mlima gani?
Livingstone.
Livingstone.
Yeah.
Ah, umewahi kusoma kwenye historia kwenye?
Kwenye history nishawahi kuisoma.
Wow. Unajisikiaje mlima wa Livingstone kuwa kwenu?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja inayosababisha, ni faida mojawapo inayosababisha kwetu kufahamike.
Aha, wewe unaipenda Kyela?
Kyela naipenda.
Kwa nini watu wengi ambao ni wazawa wa mji wa Kyela wengi naona hawapendi kuishi Kyela? Unafikiri kwa nini?
Sio kwamba hawapendi kuishi Kyela, pengine ni kwamba tu wameona mafanikio yao hayapo Kyela, lakini mi naona Kyela kabisa ni nzuri kwa sababu huku kuna green city. Kwanza ukiangalia kuna ukijani uliosambaa humu, pia kuna kilimo kinachoendelea huku, kilimo cha mpunga na kakao. Kwa huku Kyela ni kuzuri in short.
Aha. Kakao, kuna zao lingine mnalitaje? Lipo huku Kyela. Kuna zao liko huku Kyela na jina lake naitwaje lile? Kama tunda kubwa afu lina mbegu ndani.
Hiyo ni kokoa.
Ah, ni kokoa. Ah, kokoa ndio kakao. Oh. Ah, nilikuwa sijawahi jua. Shule ni ya muhimu sana. Kwa zao kubwa la huku ni
mpunga
na hiyo kokoa.
Kokoa inalimwa lakini sio sana, lakini baadhi wanalima.
Nimeambiwa huku iba mpunga utakuwa salama, sio kokoa.
Lakini ukiangalia wote ni uwizi, lakini kwa kokoa ndugu yangu unaweza ukapigwa kimbuti. Kokoa ni kwanza ni zao ambalo watu wengi wao wanalitegemea, alafu lina pesa kubwa, kwa sababu hata ukiangalia kokoa ina faida kubwa, inasaidia hata mtu apate chai. Kwa ndio hivyo kokoa inatumika kutengeneza majani ya chai. Kwa hiyo ukiiba kokoa, kwanza kokoa ina gharama kuliko hata mpunga, maana debe moja la mpunga ukiangalia ni sawa tu na lita moja ya kokoa. Kwa kokoa ni kubwa tofauti na mpunga.
Ah, kumbe kokoa bwana anaposema kikombe kile cha lita, si ndio? Kile kikopo kidogo cha lita gharama yake ni kubwa kuliko gharama ya ndoo nzima ya mpunga. Hapa tuko Kyela tunajivunia. Kwenye history umesoma kokoa inalimwa nchi gani tena?
Kokoa, sema mimi sio mtaalamu sana wa history lakini
ni kama Ghana.
Mwenyewe nilikuwa narudi kama Ghana hivi, ila ni huko huko Ghana.
Ni Ghana eh? Kwa hiyo hapa Tanzania sijajua ni pengine wapi inalimwa. Morogoro inalimwa lakini inakuwa haina nguvu.
Ni kweli.
Na inalimwa Morogoro pia nafikiri ni kwa sababu pia ni mahali ambapo Wanyakyusa waliwahi kukaa.
Yeah.
Unasemaje kwenye historia hiyo?
Morogoro Wanyakyusa ndio washawahi kukaa na wametokea huko.
Lakini pia na tunaambiwa watu wa Kyela ni watu wa Malawi, unasemaje?
Ah, hapana kabisa.
Ni wakimbizi.
No, sio wakimbizi. Sio wakimbizi kabisa kwa sababu ukiangalia Malawi na Mnyakyusa wa Kyela ni vitu viwili tofauti.
Ah.
Kwa sababu Malawi ni nchi nyingine pia, huku Kyela ni wilaya inayopatikana nchini Tanzania.
Wow. Ninakushukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki sana. Kwaya yenu inaitwaje?
Sinai Kwaya.
Hapa bwana, niko na suti na Sinai Kwaya, tukaona wakati tunachukua break tuongee mambo mawili matatu. Kwa muda ambao nitakuwa huku nitaifahamu vizuri Kyela. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia, nitakujulisha mengi kuhusu Kyela. Mimi niko Kyela na wewe karibu Kyela.